Siku mbili zikiwa zimepita tangu Dr. Louis Shika kuelezea siku 28 za mateso aliyopata nchini Urusi, aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini humo wakati huo Patrick Chokala amefichua siri jinsi walivyomsafirisha kijasusi bilionea huyo wa nyumba za Lugumi kurudi Tanzania. Balozi Chokala aliyekuwa Urusi kati ya mwaka 2002 na 2008, katika kipindi hicho ambacho sakata la utekwaji wa Dr. Shika lilijitokeza, amethibitisha kuwa ni kweli Mtanzania huyo ni daktari na kwamba ni kweli amewahi kutekwa. Dr. Shika anatuhumiwa kuvuruga mnada wa majumba ya mfanyabiashara maarufu Saidi Lugumi uliofanywa na kampuni ya Yono baada ya kufikia bei ya kuzinunua nyumba hizo tatu kwa shilingi bilioni 3.2, lakini akashindwa kutimiza sharti la kulipia asilimia 25 ya fedha hizo. Kushindwa huko kulipa kulisababisha awekwe rumande katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam kwa siku 6 hadi alipoachiwa kwa kujidhamini mwenyewe Novemba 14 na kutakiwa kuripoti kila siku. Mara baada ya kutoka polisi kwa dhamana, Mwananchi lilifanya mahojiano maalum na Dr. Shika nyumbani kwake Tabata Mawenzi, na alieleza mambo mbalimbali ikiwamo kutekwa na kuteswa akiwa Urusi Juni 2004, ikiwa ni pamoja na kukatwa vidole viwili mkono wa kushoto na kimoja mkono wa kulia. Pia alieleza jinsi alivyofanikiwa kuwatoroka watekaji hao. Jana Mwananchi lilizungumza na Balozi Chokala ambaye alisema analikumbuka vizuri tukio la kutekwa kwa Dr. Shika na jinsi ubalozi ulivyomsaidia asipatwe na kadhia kubwa zaidi. Ni kweli huyo jamani daktari wa binadamu, alisoma chuo kikuu cha Lumumba kilichopo Moscow, Urusi, alisema Balozi Chokala. Alisema kutokana na upekee wa yaliyomsibu Dr. Shika, ubalozi ulilazimika kuingilia kati ili kumnusuru maisha yake. Kwa kumbukumbu zake, balozi huyo alisema Dr. Shika alitekwa na majambazi waliokuwa wanataka fedha ambazo yeye mwenyewe Dr. Shika alikuwa anajigamba kuwa anazo na kuwashawishi watekaji hao kumfuatilia. Majigambo ya kumiliki fedha nyingi hayajaanza leo. Tangu akiwa Urusi alikuwa anasema anamiliki fedha nyingi. Watu walimwamini kwa sababu alikuwa daktari anayetambulika. Matokeo yake alitekwa, alisema Chokala ambaye amewahi kuwa mwandishi wa rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Balozi huyo alisema baada ya kufanikiwa kuwatoroka majambazi hao ambao baadaye walikamatwa na polisi nchini humo kisha kufunguliwa mashtaka, Dr. Shika alipelekwa hospitali kwa matibabu akiwa amepoteza vidole kadhaa vya mikono yote miwili. Alisema majambazi hao walimtesa kwa muda mrefu kwa kuwa mpaka anapatikana vidole hivyo vilikuwa vimeanza kuoza. Walimshikilia kwa muda mrefu kwa kuwa walihitaji fedha ambazo Dr. Shika hakuwa nazo. Anakumbuka balozi huyo aliyestaafu mara baada ya kurudi nchini. Alisema baada ya ubalozi kupewa taarifa zake, ulifuatilia na kugundua kwamba alipelekwa nchini humo na Wizara ya Afya na alikuwa amelipiwa kila kitu ikiwa ni pamoja na tiketi ya ndege. Wakati anatekwa, alisema Dr. Shika alikuwa ameshahitimu lakini hakuwa na nauli ya kurudi nyumbani. Hivyo akawa anahangaika kupata nafasi ya kuendelea na shahada ya uzamili. Tulipowasiliana na wizara, walithibitisha kuwa ni mtu wao. Tuliandaa utaratibu wa kumrudisha bila yeye kujua kwa sababu hakuwa anataka kufanya hivyo, alisema. Akiwa anaendelea kuhudumiwa, ubalozi ulimwandalia safari ya kurudi bila yeye kufahamu kuepuka asitoroke. Balozi Chokala alisema ilikuwa ni lazima Dr. Shika arudishwe kuepusha janga jingine linaloweza kumkuta endapo angeendelea kuishi nchini humo. Kujirudia kwa tatizo kama hilo kungeupa ubalozi lawama. Hatukutaka kujiweka kwenye nafasi hiyo, alisema. Baada ya mipango yote kukamilika, askari wa ubalozini walimpeleka uwanja wa ndege na kumkabidhi kwa wahudumu wa ndege iliyokuwa inakuja Tanzania, wakiwaeleza wasimshushe popote isipokuwa Dar es Salaam ambapo Wizara ya Afya ilikuwa inamsubiri. Mpango huo ulitekelezwa kama ulivyopangwa na wizara ikathibitisha kumpokea mtumishi wake huyo ambaye Balozi Chokala anasema alipewa nyumba na akawa anaendelea na majukumu yake. Akiwa Urusi, nilielezwa kuwa alikuwa na matatizo ya kijamii ambayo yaliendelea kumwandama hata aliporudi.
Nasikia kuna wakati alienda kwao na hakurudi tena kazini, alisema. Kwa muda wote wa kushughulikia sakata la bilionea huyo, balozi alisema hakuonana naye na alipomsikia kwenye vyombo vya habari akawa hana uhakika, ingawa jina lilikuwa lenyewe. Siwezi kumsahau, tukio lake lilikuwa la kipekee, alisema na kufafanua kuwa ubalozi haukuendelea kufuatilia kesi yake kwa kuwa walichokipa kipaumbele ni usalama wa Mtanzania huyo. Kuhusu Dr. Shika kuwa ni rais wa kampuni ya Lensford aliyoianzisha akiwa Urusi, ambayo serikali ya nchi hiyo ilitilia shaka mwenendo wake, hivyo kuifutilia, Balozi Chokala alisema hafahamu chochote. Siwezi kulizungumzia hili kwa wakati huo, usalama wake ulikuwa muhimu zaidi na ndiyo tulioupa kipaumbele, alisema. Taarifa hii imeandikwa na gazeti la Mwananchi la Ijumaa. Subscribe sasa kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata updates kama hizi.